Mheshimiwa Naibu Spika, tuwe wa kweli waheshimiwa wabunge. Katika awamu zote ambazo mimi nimekaa hapa ndani bungeni, hakuna kipindi tulichopata fedha nyingi kama kipindi hiki katika halmashauri zetu. Tumepata fedha nyingi sana za maendeleo sana. Na ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, sasa Waziri Mkuu yuko hapa, tumwambie Rais aende akakope tena fedha ili ziweze kujenga vyoo katika mashule yetu, ziweze kujenga nyumba za walimu katika maeneo yetu. Tumekosa sasa nyumba, tumekosa vyoo katika shule zetu, na tumekosa vifaa tiba, wabunge wamesema hapa, katika vituo vya afya na zahanati na hospitali ambazo zimejengwa.
Nyingi sana tulikuwa tunapata shida sana kuhusu Wizara ya Kilimo, tunapiga kelele kuhusu mabwawa, tunapiga kelele kuhusu pembejeo. Lakini sasa Mheshimiwa Rais ametuahidi atatoa fedha nyingi sana kwenye Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo na sisi tunafarijika sana, tunashukuru. Lakini tumeona kwenye mabarabara Mheshimiwa Rais amefika mahala tena akasema pale palipobakia mwaka jana atawezesha Wizara ya Ujenzi kwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema zaidi ya kumpongeza Rais na nampongeza Waziri Mkuu, kwa sababu Waziri Mkuu ndio tunashinda naye humu bungeni, anajua matatizo ya kila jimbo kupitia kwenye wabunge wake. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wamekiona kwa kila mbunge ndio leo kitu ambacho kimefanyika, na mmemsikia Waziri Mkuu kwenye hotuba yake amegusa nyanja nyingi, amegusa ardhi, amegusa maliasili, amegusa kilimo, amegusa barabara. Hakuna sehemu ambayo ameiacha Mheshimiwa Waziri Mkuu.